Wanazuoni wanatuambia anna man istabana lahu alhaq, yule ambaye haki imedhihiri mbele yake anawajibika baada ya kuwa ameiona ile haki imesimama mbele yake, basi huna budi ile haki uiseme na uitangaze, usiifiche. Huu ndio msimamo wa Muislamu. Nyuma tumeona kwamba haki inasimama kwa dalili. Msimamo wa aina yoyote unasimama kwa dalili. Dalil qala Allah, qala Rasulullah, na qawaid za kisheria. Kuna kaida za kisheria za kielimu zinajulikana kwa wasomi, zikiwemo kina qiyas, zikiwemo al-masalih al-mursala, zikiwemo al-istishab, zikiwemo nyingine nyingi ambazo wanazuoni wanazitambua kwamba ni dalili miongoni mwa qawaid sharia. Unapokuja kusimama kuleta maneno mengine mapya, basi unaambiwa hebu tuchukue maneno yako haya tuweke katika mizani za dalili, ikiwa haimo unarejeshwa nawe mwenyewe, wala usikasirike. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu hawa vijana, ithqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh. Hawa vijana walipoiona haki iko wazi mbele yao walisimama. Idhqamu, walisimama. Allah azza wa jalla akitumia lafzi hii na lugha hii akituambia kwamba wamesimama, si maana yake kwamba walikuwa wamekaa. Maana ya kwamba wamesimama ni kuwa walisimama imara. Faqalu, wakatangaza wazi wazi kuambia watu na kuwajulisha watu na kuwaelimisha watu ya kwamba rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Haya ndio matangazo. Kwa hivyo walisimama imara wakatangaza, wakawaambia watu ambao maneno haya wanajua hakika hawayataki. Maneno haya sio maneno wanayotaraji kuyasikia. Ukweli lazima ubainishwe, usemwe. Aqida iliyo ya sawa lazima ifahamishwe kwamba hii ndio aqida ya sawa. Tauhid lazima ifahamishwe kwamba hii ndio tauhid. Ijulikane tauhid ndio hii na ushirikina ndio huu. Haki ndio hii na batil ndio hii, watu wajulishwe, waambiwe. Sasa baada ya hapo, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Na hii man shaa sio ya khiari. Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia maneno Suratul Kahf, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, hii sio takhyir. Soma vitabu vya tafsiri sawa sawa tuelewe kwamba hii sio mashia ya takhyir, kwamba unapewa khiari ukitaka amini na usipotaka usiamini. La, hii ni tarhib, hii ni takhwif, kwamba utake usitake amini, na kwamba hutoamini basi mbele kuna jazaa ambayo inakungoja. Ushahidi wake, maliza aya, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Kuna khiari hapa? Hamna khiari. Kwa hivyo haki bainisha, hidayah inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kazi yako wewe. Innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man yasha. Baada ya kuwa umefanya yale yote ulioweza kufanya, yule ambaye hayuko katika msimamo wa sawa ukambainishia kwa dalili na kwa maneno mazuri, ukamuonesha haki iko wapi, ukamuonesha kwamba msimamo wa sawa ndio huu, batil ndio hii, sunna ndio hii, uzushi ndio huu. Haya unayoyafanya ni mambo ambayo hayamo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi wala hatuna authority wala hatuna ruhusa sisi Waislamu kuzua ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha. Unarudi pale pale katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa rad wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Angalia wewe utakwenda wapi. Lakini unamkuta mtu baada ya kuambia mimi nina msimamo wa wazee, mimi nafuata ma wajadna alayhi abaana, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun. Sisi tumekuta wazee wetu na baba zetu na watu wetu wakiyafanya haya, na sisi tufuata athari zao, na wamekufa, na wanasema tunayafuata yote anayosema huyu aliyekufa hapa kaburini, hatuwezi kumkhalifu. Nani aliyeko kaburini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalla, ni mwanadamu.
Ata ambaye atakayekwenda kuhesabiwa siku ya kiyama kama utakavyohesabiwa wewe, kama ambavyo wewe hujui kitabu chako utapewa kwa mkono wa kulia au kwa kushoto, na yeye yule kadhalika ambaye uliyemfanya kama ahbar, uliyemfanya kama ruhban alladhina yu'baduna min dunillah, ukasema kauli yake huwezi kuikhalifu, yeye mwenyewe hajui kitabu, hatapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Hajui. Yeye mwenyewe hajui. Funzo la mwisho kumalizia, ayuha alikhwa, kisa hichi kinatufundisha kupitia kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mtu aina hiyo, mtu sampuli hiyo ambaye ameamua kusimama na msimamo wake, wewe ushayafanya yote ambayo unawajibika kuyafanya, sasa mwisho unaambiwa basi hapana budi, itabidi umgure. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu hawa vijana, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba sasa mambo yameshindikana, hapa nimefika mwisho, haki tumeisema, tumeibainisha, tumeomba dalili, hatukupewa. Sasa mwisho watu wanaambiwa sasa nyinyi basi endeleeni na msimamo wenu na sisi tunaendelea na msimamo wetu. Na kama huwezi kumgura kwa sababu ya kwamba pengine uko naye, pengine unaishi naye, pengine huna budi naye, pengine ni mtu ambaye ni wako, basi angalau mgure kimawazo, angalau mgure kiakili. Hiyo pia kadhalika ni i'tizal. Na hii ni kaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho, ni manhaji ya Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani. Wala hawakuanza vijana hawa peke yao, haya maneno yalitoka nyuma tangu enzi za Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo usiogope pale ambapo unapoona pahala pa ushirikina, pahala pabaya, mambo ambayo yanafanyika ya kumkasirisha Allah Jalla Jalaluhu, ya kumghadhibisha na kuleta mambo maafa makubwa katika dini yako na akida, usiogope kuondoka hapo. Usije ukasema hapa ndipo mimi nilipozaliwa, hapa ndipo mimi nilipoishi, sina budi na mambo kama haya. Na kama huna budi kweli, basi angalau mawazo yako yasielekee sawa sawa na mawazo yao. Kuna watu wengine bado wanaishi na watu wa batil, akili zake na mawazo yake na maneno yake ni maneno yale yale ya watu wa batil, na msimamo huu Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi nao. As'alullah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.